Barabara mtazamaji wa runinga ya Al Shifaa, matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya. Karibu katika taswira ya Al Shifaa awamu ya saa 1, ikiwa ni tarehe 30 mwezi wa 4 mwaka wa 2025. Jina langu ni Rajab Abubakar. Tukianza na taarifa ya eneo bunge la Likoni ni kwamba wakazi wa Likoni, kaunti ya Mombasa, wametaja kutelekezwa na mbunge wao Mishi Mboko kwa kile wanachodai kwamba ameyafumbia macho masaibu wanayopitia katika eneo bunge hilo. Wakazi hao wamesema mbunge huyo kwa sasa hatumii kivuko cha feri kama ilivyokuwa kawaida yake, hali ambayo inamfanya kutojua kero wanazopitia wananchi hao. Tetesi zikitaja kuwa amekuwa akitumia barabara ya Dongo Kundu.
Mkazi wa Likoni ambaye ni mkaaji wa Likoni, hasala kama mimi mwenye hana baiskeli, pikipiki wala gari, brother, barabara ya Dongo Kundu kwangu mimi binafsi haina maana. Tuko na mama yetu Madam Mishi Mboko. For my surprise, I am very wondering. I am very, very disappointed in her. Amechange tunnel sahi. Badala ya kuvuka na feri, anatumia Dongo Kundu. Juu hataki nini? Commotion yenye iko wapi? Yenye iko feri. Not that she's not aware. She's very much aware. She's very, very much aware. That's the reason why amechange nini? Amedivert barabara, amejipeleka kwenda wapi? Enkoza analipiwa mafuta na serikali. Anafanyiwa maintenance ya gari lake. She's very, very much okay. Hana shida. But mimi ambaye sina baiskeli, sina pikipiki, sina gari, sina boti, sina dau, nategemea kuvukishwa na feri, ambapo it is my right. Hii feri jamani, sinitengenezewe kutoka hapa ferry stage kwanza mpaka ufike hapo bypass, brother, ni 50 shillings. Kufika hapo malio diversion iko. Sasa kutokea hapo kwenye diversion mpaka uzunguke mpaka uje ufike town ya Mombasa, it is not less than 500. Not less than 500. Because it may force you to use a tuk-tuk. Na kama ni tuk-tuk, the lowest amount yenye mtu wa tuk-tuk atakuitisha ni 1000.
Na tukielekea kaunti ya Kwale ni kwamba kamati ya kutetea na kutekeleza masuala ya kijinsia chini ya Wizara ya Michezo imeshirikiana na wanahabari kutoka Pwani kwenye zoezi la mafunzo ya kushinikiza usawa wa kijinsia kwenye michezo mbalimbali humu nchini. Mafunzo hayo yaliandaliwa Diani, kaunti ya Kwale, ambapo yalihudhuriwa pia na Esse Akida, mchezaji tajika wa zamani wa timu ya taifa Harambee Starlets. Aidha, ilibainika kwamba unyanyasaji wa mitandaoni, udhalilishaji na ubaguzi wa kitamaduni ni miongoni mwa aina mbalimbali za unyanyasaji wa kijinsia, ikiwa ni madhila wanayopitia wachezaji hususan wa kike na kupelekea kutengwa na jamii na kuhisi upweke. Kwa upande wao, wanahabari wameombwa kuangazia zaidi swala hilo kwenye habari zao kwa namna zinazoweza kurekebisha hali hii.
Ni haya gender based violence yenye tunahamasisha, tuna sensitize, tuna create awareness. Watu hawajui kuwa kuna board kama hii, wanaweza eleza shida zao kama wanaspoti na wakasikika na wakasaidika, kwa sababu wanaspoti wengi si nimesikia wamepata changamoto because of illiteracy, because of lack of awareness, because of hawajui chochote. Angalia kama kina Tirop, athletics wakubwa Kenya, wakwenda nje wamepata mapesa, wakija huku wanadhulumika katika usawa wa kijamii, gender based violence, wanapata hizo changamoto.
Na mtazamaji, tukirudi bado eneo bunge la Likoni ni kwamba watumizi wa kivuko cha feri wameelezea wasiwasi wao kutokana na msongamano mkubwa wa wafanyabiashara kando ya barabara ya Likoni Ukunda, wakitaka wachuuzi hao wahamishwe sehemu salama. Hata hivyo, wametaja kuwa kuna baadhi ya maafisa wa kaunti na wale wa feri wanaochukua hongo kutoka kwa wafanyabiashara hao ili kuwaruhusu kufanya biashara zao na kutumia upande wa magari, licha ya kuwa njia hiyo inatumika na wafanyakazi wa halmashauri ya bandari pekee. Mwanaripota wetu Joseph Lewa ametuandalia taarifa hiyo kwa kina zaidi.
Serikali kuu na serikali ya kaunti ilikuwa hapo, wakaondoa hawa mahawkers. But for my surprise, after 2 days hawa watu wakarudi.
Wakazi wa Likoni, kaunti ya Mombasa, wameibua wasiwasi kuhusu usalama wa wafanyabiashara wadogo wanaoendesha biashara zao karibu na kivuko cha Likoni Ferry, wakitaja maeneo ya Jamsa, The Office na maeneo ya kukagua magari kutokana na msongamano unaoendelea katika barabara kuu ya Likoni ambao umepelekea baadhi yao kuacha biashara zao. Wakizungumza mapema leo, wamesema kuna baadhi ya maafisa wa kaunti ya Mombasa ambao huchukua pesa kutoka kwao ili kuwaruhusu kufanya biashara zao licha ya hatari iliyopo kutokana na msongamano unaoshuhudiwa.
Kuna some people ambao wana benefit kutoka kwa hawa mahawkers. Hawa mahawkers walipofukuzwa hapo mwanzo walikuwa wakilipa shilingi 30 30. But now walikubaliana na hao wachache wenye wako kwamba sasa hivi hoka moja anatoa, the end of the day anatoa shilingi 50 kwa watu. Sijui ni county na receive hii pesa ama ni mtu individual ana receive hii pesa, but wenye wanachukua hizi pesa ni maofficers wa county ambao baadhi yao tunawajua, wengine wenye wanaokota hizi pesa wako kwa uniforms, wengine hawako kwa uniforms. Mpaka for my surprise nimekuja kuona security officers wa ferry ambapo ni ama bouncers wanakuja wanaokota shilingi 20 20 kwa hawa hawkers.
Kama mimi saizi nimefunga mpaka biashara, naogopa, kumekuwa na a lot of incident happening.
Hata hivyo, wanaitaka serikali ya kaunti ya Mombasa kuwahamisha wafanyabiashara hao wadogo katika maeneo salama ambako watafanya biashara bila hofu.
Mimi venye nilikuwa naomba kama mwanabiashara pale, serikali tutenge mahali kama wanawake tuweze kuwa na mahali yetu tunaweza fanya biashara bila kuogopa, without risking our life.
Serikali kitu cha kwanza ya kaunti yafaa itenge mahali fulani ambapo yani wachuuzi wanaweza patiwa nafasi ya kufanya biashara.
Pale juu kwa kile kilima pale ni kwa county government. Kwa nini county government destroy hawa watu hapa ikawapeleka kwa nafasi yao? Hata wakiokota pesa wanaokota pesa ambayo iko kwa nafasi yao. Kilio chetu sisi kama wananchi na wanajamii wa Likoni, tunaomba county government watuelewe ni nini tunalilia. Tunalilia usalama wa mwananchi mwenye anatumia hii njia ya feri kila siku, sawa, apate nafasi ya kutembea, sawa. Na hawa wananchi ambao ni wakazi wa Likoni bado na ni mahawkers wawekwe sehemu ambayo ni nzuri, mahali ambapo hawatahatarisha maisha yao.
Nikiripotia runinga Al Shifaa kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Joseph Lewa.
Na mtazamaji, ni matumaini yangu kwamba unazidi kutegea taswira ya Al Shifaa jioni. Kumbuka kwamba unaweza kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii pale Facebook, Twitter, Instagram, vile vile TikTok. Pia usikose kutufuatilia kwenye tovuti yetu ya www.alshifamedia.co.ke. Tunachukua mapumziko mafupi tu, lakini tunarudi muda usiokuwa mrefu.
Mchanganue,
Hii ni karata ya kuzidisha utajiri kwa familia moja.
mtathmini,
Kwa mapenzi ya Mungu sisi pia tukasimama na yeye.
muulize maswali
Asanteni.
Mpaka bridge ifungwe salala.
katika kipindi Political Arena.
Ndio barabara itoke Mandera ikuje Rhamu.
Mpige msasa, wakati ni sasa. Tazama Al Shifaa TV inakuwezesha.
Na mtazamaji, karibu tena na tuelekee kaunti ya Kilifi ambako familia ya Samuel Kirao katika kijiji cha Takaungu, kaunti ya Kilifi imebaki na maswali tele pamoja na huzuni baada ya kuzuiwa kumzika mpendwa wao kwa madai kuwa alikuwa Muislamu, hivyo basi lazima itikadi za Kiislamu zifuatwe kwa mazishi yake. Mwanahabari wetu John Vincent ametuandalia taarifa hiyo kwa kina zaidi.
Familia moja kaunti ya Kilifi imeachwa katika hali ya pandashuka baada ya kuzuiwa kumzika mwanafamilia wao Samuel kwa madai kuwa anafaa kuzikwa kwa itikadi za Kiislamu. Maamuzi hayo kutoka kwa kadhi yamewaacha wengi gizani wakijiuliza uwapi uhuru wa kuabudu dini yoyote humu nchini.
Sasa tunaambiwa sasa marehemu hawezi zikwa ama marehemu apatiwe Waislamu. Hata huyo kadhi mwenyewe akitoa hiyo ruling yake alisema kuwa katika sheria ya Kenya, na akakoti kifungu cha sheria kwamba mtu ana uhuru wa kuchagua dini madamu amefikisha miaka 18 na akili zake timamu, ana uhuru wa kuchagua dini anayotaka.
Hata hivyo, familia ya mwenda zake imekanusha madai ya kadhi ikisema kuwa marehemu alikuwa Mkristo na hata wana uthibitisho wa kadi ya ubatizaji.
Tunajua yeye ni Mkristo na tunajua yeye ni mtoto wetu, na sisi tunataka mtoto wetu tumtoe na tumzike Kikristo na tumzike ni mtoto wetu. Wewe ikiwa utazungumza kusema kwamba ni wako kwa sababu Muislamu, wewe na mimi ambaye ni wake zaidi ni nani?
Kusema kweli, huyu kijana alikuwa ni Mkristo mpaka anaitwa Samuel, na mimi kizazi changu chote si Waislamu, sisi tu Wakristo.
Kando na hayo, inasemekana kuwa mwenda zake aliwahi kuwa na matatizo ya kiakili hadi kulazwa katika hospitali ya Port Reitz jijini Mombasa.
Lakini jinsi tunavyomjua marehemu kama familia, na si ati kumjua tu sisi, tuna hata documents za hospitali zinaonyesha kuwa marehemu alikuwa kwa mentally challenged, ni mtu ashakuwa hata admitted Port Reitz because of the same. Lakini saa hizi out of nowhere tunaambiwa kuwa hatuwezi kustiri mwili wa ndugu yetu kwa sababu ati amekuwa Muislamu na sheria za Kiislamu zinasema lazima azikwe Kiislamu, na ufanye hivyo bila hata kutaka kusikiza.
Swala hili limeibua hisia kwa viongozi kadhaa humu nchini, huku mwenyekiti wa bodi inayosimamia barabara nchini Bi Aisha Jumwa akilaani uamuzi huo wa kadhi.
But we got that order stopping us from getting the body from Kilifi mortuary. So mimi nikashare hiyo order na wakili. So wakili was there early in the morning in Kilifi, lakini kufika pale sijui saa 4, I'm told that the kadhi, or rather the magistrate at the Kadhi's court, akapeana idhini kwa huyo Abubakar. Abubakar is not the parent, is not the father, is not an uncle, is just but a rogue, whatever they are calling themselves.
Nikiripotia runinga Al Shifaa, mimi ni John Vincent.
Na mtazamaji, tuelekee bungeni ambako wabunge kutoka mrengo wa Kenya Kwanza Na mtazamaji, tuelekee bungeni ambako wabunge kutoka mrengo wa Kenya Kwanza wamelikashifu vikali shirika la BBC kupitia toleo lake la Blood Parliament, wakidai kuwa shirika hilo lina nia ya kuwapandisha mori vijana wa kizazi cha Gen Z. Wakizungumza katika kikao cha bunge hapo jana, wabunge hao wameitaka serikali kulichunguza shirika hilo. Hata hivyo, wenzao kutoka mrengo wa Azimio One Kenya wameitaka serikali kubuni kamati itakayochunguza matukio ya baada ya maandamano ya Gen Z yaliyofanyika mwaka uliopita.
Is BBC speaking as a mouthpiece of the government and the people of Britain? Or what is it that the BBC is doing? Could it be an attempt to untwist this country so that they can rescind on the rider that we put on their training of the Batuk units in Kenya, Mr. Speaker?
It happens world over. People are killed, our people are killed. We sympathize, we moved on. Even world over. Remember, there was the same issue or similar in Capitol Hill. BBC World Service never took the opportunity to say something.
But I would appeal that we set up a select committee to deal with this issue that stemmed not necessarily the finance bill, but the after effect of that finance bill. Mr. Speaker, I humbly agree that we deal with this soberly, and I'd want to discourage us from going through a process which we think may be politically correct.
Na mtazamaji, tukielekea kimataifa ni kuwa siku tatu kabla ya kusainiwa kwa makubaliano kati ya Kongo na Rwanda, asasi za kiraia na vyama vya upinzani nchini Kongo vinatoa wito kwa Rais Felix Tshisekedi kuzingatia zaidi maslahi ya umma kwenye makubaliano hayo. Tamko la nia ya amani lililosainiwa kati ya Kongo na Rwanda mjini Washington Ijumaa iliyopita chini ya uangalizi wa serikali ya Marekani kwa nia ya makubaliano ya amani linatazamwa vibaya na upinzani wa kisiasa nchini Kongo. Na mtazamaji, tuvuke kispoti humo nchini ambako rais wa shirikisho la soka Kenya FKF Hussein Mohamed amemtembelea mwanahabari mkongwe wa Daily Nation Chris Omolo aliyelazwa katika hospitali ya Nairobi. Ziara hiyo ililenga kumfariji na kuonyesha mshikamano baada ya tukio la kushangaza lililotokea Jumapili wakati wa mechi ya ligi kuu kati ya Gor Mahia na Mara Sugar iliyochezwa katika uwanja wa Dandora. Kulingana na ripoti, Chris Omolo alikuwa akitekeleza majukumu yake ya kupiga picha za mechi hiyo aliposhambuliwa na maafisa wa usalama licha ya kuwa alikuwa na vitambulisho halali vya kazi. Na katika ngazi za kimataifa ni kwamba matumaini ya timu ya Arsenal kunyakua kombe la UEFA msimu huu yamedidimia baada ya kugaragazwa na timu ya Paris Saint-Germain bao 1-0 ugani Emirates siku ya jana. Licha ya kupoteza nyumbani, timu hiyo inasema kuwa wana matumaini watafanya kila wawezalo kuwashinda PSG uwanjani Parc des Princes wiki ijayo. Leo kutachezwa mechi moja katika michuano hiyo ambapo klabu ya Barcelona ya Hispania itamwalika Inter Milan ya Italia katika nusu fainali ya pili itakayochezwa katika uga wa Estadio Olimpico kuanzia saa 4 usiku. Mshindi kati ya Arsenal na PSG wiki ijayo atatarajiwa kuchuana na mshindi kati ya Barcelona na Inter Milan kwenye fainali za mechi hizo. Swali ni je, Arsenal watafanikiwa kuwanyamazisha mahasidi wao kwenye mitandao ya kijamii kwa kulibeba taji hilo? Mtazamaji, shukran za dhati kwa kutazama taswira ya Al Shifaa jioni awamu ya saa 1. Nimekuwa mtangazaji wako Rajab Abubakar.